The University of Dar es Salaam Confucius Institute, and on my behalf, I would like to extend my warmest welcome and heartfelt thanks to all of you to attend the celebration of the Chinese Lunar New Year, the Year of Snake, organized by CI and the CCCC Tanzania branch. As we all know, Spring Festival is the most important and important tradition, most oldest and most important traditional festival in China. It is the festival day for all families to unite, bid farewell to the old, and welcome the new. Spring Festival belongs to China and also belongs to the world. On December the 4th, 2024, China declared Spring Festival Chinese people's social practice of celebrating the traditional New Year, which has been successfully included in the UNESCO representative list of human intangible cultural heritage. So today, we gather together to celebrate the first intangible cultural heritage Spring Festival. UDSM CI was established in 2013, offering courses like short courses, evening courses, elective courses, diploma in Chinese, and then BA with education, Chinese and English. With the increasing number of Chinese enterprises in Tanzania, the number of students studying Chinese is also increasing.
Tumekusanyika leo kama sehemu ya sherehe za Chinese Spring Festival ambayo vile vile ni mwanzo wa mwaka mpya wa Kichina ambao tumeelezwa kwamba ni mwaka wa nyoka, the year of the snake. Tumekusanyika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu kama mnavyofahamu, katika miaka zaidi ya 60 ya ushirikiano kati ya Tanzania na China, mojawapo eneo kuu la ushirikiano ni elimu. Na katika hilo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama chuo kikuu cha kwanza nchini Tanzania kimekuwa sehemu ya ushirikiano huo, na ushirikiano umehusisha Watanzania wanaojumuia chuo kikuu kwenda kusoma China, wa China kuja kusoma Tanzania na kubadilishana wanataaluma. Hivi karibuni tumeshirikiana zaidi kwa karibu katika upande wa lugha, na mojawapo ya mambo ambayo yametokea ni kujengwa kwa taasisi, kuanzishwa kwa taasisi ya Confucius ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa mahali tulipo, ambayo inatoa masomo ya Kichina vile vile na utamaduni wa China. Lakini vile vile Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikipokea wanafunzi wengi kutoka China kuja hapa kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo wakati mashirikiano yetu na nchi ya China ni mapana, ushirikiano wetu mkuu kwa sasa hivi umo katika uwanja wa Kiswahili, kukuza lugha za Kichina na Kiswahili.